Amen. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ya uzima ambao ameendelea kutujalia mpaka leo kuwa wazima na wenye afya njema, kwa sababu sasa hivi tumefanyika kama mawindo kwa adui, wakati wowote aweza kutufanya chochote. Tunashukuru sana kwa ajili ya uzima na afya yetu tunayoendelea nayo mpaka wakati huu. Ni kipindi ambacho tunaona kama wokovu ama Mungu wetu tunayemwabudu, hasa watu tuliookoka, na kwamba ni Mungu ambaye hana thamani ama ni wokovu ambao hauna thamani, kwamba Mungu hawezi kutenda lolote, hawezi kufanya chochote, hawezi kutetea lolote kwa watu wake. Lakini nipende kusema kwamba hapana, wokovu ni kitu cha thamani sana. Niseme kwamba wokovu si kuingia kwenye fungu la watu fulani ama la waovu fulani kufanyia mazoezi ya kuua, kufanyia mazoezi ya kutesa, kufanyia mazoezi ya kufunga, kufanyia mazoezi ya kumwaga damu. Hapana, bali wokovu ni fungu la watu ambao kwamba wamethaminika. Nimependa kusema kwamba Mungu aliweza kusema kwamba ni wapacho mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ni wapacho mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ulimwengu unatoa vitu, lakini Mungu anapokuwa ametoa kitu, yeye hutoa kitu cha thamani. Ni sawa kabisa kwamba mtu kama amepokea kitu cha thamani, basi yeye hawezi kubaki tena kuwa ni mtu wa kudharaulika. Mtu anapokuwa amepokea wokovu, wokovu ni kitu cha thamani, hawezi kuendelea kuwa ni mtu ambaye ni wa kudharaulika, ni mtu wa kutukanwa, ni mtu wa kudharauliwa, ni mtu ambaye hana thamani, ni mtu ambaye mwovu haweza kufanya lolote akijua Mungu wake hawezi kufanya chochote juu yake. Ni kama mtu anapokuja kupata pesa, anapokuja kupata mali, hata kama alikuwa ni maskini wa kutupwa, ghafla jikuta mtu huyo hupanda thamani, mtu huyo aanza kuheshimiwa, mtu huyo huanza kuheshimika, mtu huyo hata vaa yake, tembea yake, yani inakuwa na madaa na kujidai na kuonekana kwamba amepanda thamani kutegemea vitu ambavyo amekwisha kuvipata. Kuna mtu mmoja aliwahi kupata jiwe kubwa tofauti kabisa na mambo yaliishatokea, jiwe la thamani sana huko huko Arusha. Basi alipanda thamani, alikuwa famous kwenye vyombo vya habari, kwenye viongozi wa serikali. Alipanda thamani kwa sababu alipata kitu cha thamani, alipata kitu cha thamani. Kwa hiyo ukiwa na kitu cha thamani lazima kikupandishe thamani. Basi sasa na hata sisi katika wokovu, kwa sababu tumepata wokovu, Mungu wakati analeta wokovu akuleta wokovu kwa sababu kuja kuwa wapole, kwa sababu kuja kuwa watu wa kujisikia vibaya, watu wanyonge, watu wa kimya, watu wasiofaa, watu wa kutupiwa kila jambo, watu wasiokuwa na action yoyote. Hapana. Mungu wakati analeta wokovu, Yesu wakati analeta wokovu, alileta kitu cha thamani, alileta mamlaka, alileta uwezo, alileta nguvu, alileta changamko, alileta usemi wenye nguvu, wenye suluhisho, wenye maana kwenye jamii. Sisi tunaamini kwamba wokovu ni suluhisho, wokovu huleta suluhisho kwenye jamii katika mambo mengi ambayo wamekwisha kukwama. Lakini tunaona leo katika jamii yetu kwamba tunaona tunadharaulika sana, ama wokovu unadharaulika sana, kana kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote juu ya watu wake. Lakini haujamjua Mungu. Mungu yeye ni Mungu mwenye huruma sana, lakini ni Mungu mwenye hasira sana. Ni Mungu mwenye huruma sana, lakini Mungu mwenye hasira sana. Mungu anakuwa mwenye huruma pale watu wanapokuwa wanageuka kuacha dhambi zao, wanapokuwa wamejikana moyo wao na kugundua kwamba tumefanya makosa na hatimaye tuweze kumrudia Mungu wetu. Lakini ni Mungu mwenye hasira isiyoweza kugeuzwa pale anapoona watu wanazidi kukaidi, watu wanazidi kuonyesha kiburi, watu wanapozidi kuonyesha dharau, watu wanapojisikia kwamba sisi tulivyo na cheo chetu na pesa zetu na kiburi chetu na bangi zetu, basi hakuna yeyote anaweza kufanya chochote. Pale ndipo hasira ya Bwana huweza kusimama na kuweza kuonekana. Nikwambie mtu wa Mungu kwamba hapana, Mungu hajawaacha watu wake, Mungu wala hajadharau watu wake. Mungu anathamini sana, amesema kwamba anawathamini sana kana kwamba ni mboni ya jicho lake.
Mtumishi mmoja aliye kutufundisha akasema kwamba mboni la jicho hulindwa sana. Ikitokea tu hata mdudu ameingia kwenye mboni ya jicho, basi hawezi kutoka salama. Najua hata wewe kuna wadudu walishai kukuingia kwenye jicho hakutoka salama. Lazima jicho livyo libinya, lazima litoka akiwa ameshakufa tayari. Kwa vivyo hivyo na mtu wa Mungu, na Mungu anavyomtazama mtu wake, anavyomtazama mwanae kwamba ni kama mboni ya jicho, ukifanikiwa kumgusa basi na wewe hautatoka salama. Nikwambie, ukimgusa mtu wa haki, ukimgusa mtu wa Mungu, ukimgusa mtu aliyeokoka kweli kweli, nina hakika kabisa kwamba na wewe hautatoka salama. Acha na hawa labda wahubiri ama watu wanaojiita wameokoka wanaguswa ovyo ovyo, wanatoa rushwa, wanafanya uzinzi. Hapana, achana nao. Kuna mtu ambaye amejikana kabisa maisha, rushwa apokei, rushwa atoi, hana uzembe, hana uvivu wa namna yoyote, hana mzao wa namna yoyote. Yeye ni ibada, haki kweli, na kazi zake halali, ana vitu vya halali kabisa. Mtu huyo usicheze naye. Mtu huyo ukimgusa ni mtu wa Mungu, ni anamwakilisha Mungu. Ukimgusa, ukifanikiwa kumgusa, nina hakika hautatoka salama. Ngoja nikusomee maneno haya machache hapa. Na kusomea kutoka Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na ule mstari wa 23, imeandikwa hivi: Akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji wakamfanyia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma, akaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Huyu ni mtumishi Elisha. Elisha kawaida asili yake alikuwa na upara, sisi tunaita upara, Kiswahili sahihi kinasema upaa. Basi wale watumishi walipomuona walianza kumdhihaki, wakasema, paa wewe mwenye upaa. Kwa sababu hata sisi nakumbuka kipindi tukiwa watoto, watu wenye upaa tulikuwa tunawadhihaki sana, walikuwa ni watu ambao hawana heshima kwa sababu ya sisi kule kijijini. Kwa hiyo walikuwa wanadharaulika au walikuwa wanataniwa sana. Hata mtu alikuwa akipata tu upara alikuwa anaanza kutaniwa sana. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini akaanza kudhihakiwa. Tunaona alivyogeuka akawalaani, na wakatokea dubu wa kike wakawamaliza watu vijana 42. Hii ni kuonyesha namna ambavyo kwamba Mungu hadhihakiwi, Mungu hawezi kumwacha mtu wake, Mungu hawezi kulala juu ya mtu wake. Ni kweli kabisa, mimi ni mkulima wa bustani, wa biashara wa bustani. Mara nyingi kule kijijini kwetu wezi wenyewe husema kwamba tukienda kuiba kwenye shamba la mlokole, tukienda kuiba kwenye shamba la mlokole, hata kama akitukamata hawezi kutufanya chochote. Kwa hiyo wanaenda makusudi kufanya makusudi, kuiba makusudi, eti kwamba mlokole hawezi kufanya chochote. Na ni kweli, ni mafundisho ambayo tulishafundishwa kwamba samehe 7 mara 70, na yeye akija anafanya makusudi akijua kwamba lazima wewe utamsamehe, na anasema kwamba usiponisamehe ina maana wewe wokovu wako ni bure. Leo napenda niseme kwamba wokovu huo ni wa kizezeta na si wokovu halisi. Wokovu halisi ni kama huu niliokusomea hapa kwamba ukileta mzaa lolote laweza kukutokea kwa neno la Bwana na kwa msaada wa Bwana. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mlokole huko huko kwenye bustani, aliwahi kuibiwa nyanya. Jamaa wakati anaenda kuiba nyanya kwa nasibu akakamatwa. Akamwambia, nisamehe, wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka, naomba unisamehe. Akasema, we mimi ni mtu wa Mungu, basi nyosha vidole vyako. Akanyosha kidole, jamaa akainua panga akakata vile vidole. Watu wengi sana walisema hapana, huyu hajaokoka, huyu amedhalilisha wokovu. Lakini inatakiwa iweko nidhamu na hofu na tetemeko juu ya watu wa Mungu. Wokovu kabisa lazima uwe ni kitisho. Wokovu kabisa lazima ulete hofu. Wokovu kabisa lazima ulete tetemeko. Na ndio wasaa huu tunaoujia kwa sasa, na ndio wasaa huu tunaotaka kudhihirisha kwa sasa. Justice is coming in Tanzania. Haki inakuja kutendeka, inakuja kusimama katika Tanzania. Na ni kweli kabisa, inasikitisha, inasikitisha sana, inasikitisha sana. Unakuta kabisa, kwa mfano baba yetu, yeye ni baba yetu, sisi tunamheshimu, ni baba yetu kwa namna alivyotufanyia, kwa namna alivyotusaidia, kwa namna alivyotutetea, kwa namna alivyotufungua ufahamu. Baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile amekutwa na jambo baya.
kuuliwa mtoto wake. Amesema mwenyewe kwenye mtandao, ameweka wazi na wala sio siri tena. Amesema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyehusika kumuua mtoto wake Wokovu. Lakini unajikuta kwamba ni jambo la kusikitisha na la ajabu, kwa sababu tu kwamba eti ni mlokole, eti ni mwanadini, eti ni mchungaji, hawezi kufanya chochote. Serikali yenyewe imenyamaza, serikali yenyewe haijashtuka wala kuchukua hatua kwamba kwa nini huyu kaonewa. Utajikuta tena kwamba polisi inasimama inamshikilia yeye na kuanza kumhoji kana kwamba yeye ndiye mtuhumiwa, yeye ndiye amefunguliwa kesi, yeye sasa ndo anaonekana ana makosa, mtu aliyeibiwa. Hivi kweli kwenye jamii yetu tunapoishi, mimi nianze kupiga mbiu, jameni, yeye nimeibiwa, nimeibiwa, au kuna jambazi, kuna jambazi. Jambazi akija ana kusudi la kuua, ana kusudi la kuchukua mali, ana kusudi kama kiukuta ukimshtukia anakumaliza kabisa, anakuua kabisa. Leo napiga mbiu za msaada, mnisaidie, alafu badala ya kuja kuwakamata majambazi ama kuwafukuza majambazi kwa sababu niliwafahamu ni akina nani, bado mnanikamata mimi na kuanza kunihoji na kunisachi na kunipeleleza kana kwamba mimi ndo mtumiwa, wakati mimi ndo nahitaji msaada. Hii inasikitisha sana katika mamlaka ambazo zimepewa dhamana. Sisi tumewapa dhamana. Kwa mfano usalama wa taifa, tunasema ni usalama wa taifa kwa sababu wao, sisi tunajisikia salama kwa sababu wao ndio wanaolinda usalama wetu. Lakini inapoonekana sasa kwamba wao ndio sasa wanaharibu usalama wetu, basi sijajua kama hao ni usalama tena, kama sio uharibifu wa taifa. Niombe sana kwamba hebu tuweze kurudi kwenye utu, turudi kwenye utu, tujue utu. Mungu aweza kufanya lolote. Mungu aweza kufanya chochote, hata kama ninyi mkiteteana, hata kama ninyi mkinyamaza, Mungu aweza kufanya lolote. Ni kweli kabisa, hana mahali pa kushtaki, hatuna mahali pa kushtaki, hatuna mahali pa kujivunia, kwa sababu ninyi mna majeshi, mna mahakama, mna magereza, mna polisi, basi mwaweza kufanya lolote. Lakini niseme yuko Mungu ambaye aweza kufanya lolote, aweza kufanya chochote na mambo yakabadilika. Mungu wetu hajalala, Mungu wetu hajasinzia. Ni kama inavyosikitisha sasa hivi. Kweli kabisa alivyotufundisha baba yetu, tuliwatazama wazungu kwa namna tofauti sana. Lakini nashangaa sana kuona sasa hivi wenye mamlaka, wasomi, viongozi mlio na dhamana, mnakubali kabisa mzungu anasema eti ushoga ni haki za binadamu. Ushoga eti ni haki za binadamu. Na ninyi serikali na mamlaka zote, mpaka uongozi wote, mpaka wa juu kabisa, na wenyewe unaridhia na kupitisha kwamba watoto wadogo waweze kufundishwa ushoga mashuleni kabisa. Wewe mwenye akili tuliyekupa dhamana kwa ajili ya utetezi wa nchi, kwa ajili ya kuilinda nchi, kwa ajili ya kuiongoza nchi katika maadili mema na uongozi mwema, chukuliwa mwanao wa kiume anaolewa na mwanaume mwingine. Chukulia, fikiria kabisa kwamba unakuta kabisa ni mtoto wako uliyemzaa ukamgharamikia, alafu wewe umemfundisha hizo silabasi na anaenda kuolewa na lijidume jingine, na wewe unasema kwamba ni haki za binadamu. Umepotea sana. Mungu yupo, Mungu anakuja. Ndio maana tunasema justice is coming. Haki inakuja kutawala, haki inakuja kutawala kwa namna ushoga kabisa, kwamba ni chukizo kubwa kwa mwanadamu, ni chukizo kubwa sana kwa Mungu. Kwa nini ije iwe ni haki ya mwanadamu kama sio haki ya shetani? Niseme hii si haki ya mwanadamu, hii ni haki ya shetani. Mzungu nia yake anatupa na kutufanyia anavyotufanyia ili atutenganishe kabisa na Mungu. Waafrika kabisa hawana kusudi, na ndio maana kwamba kila tunayofanya tunajikuta tunakuwa mbali sana na Mungu wetu, tunakuwa mbali sana. Ili ni chukizo kubwa sana, chukizo kubwa sana. Ni waombe wenye mamlaka, ni wasii wenye mamlaka kwamba si jambo la kufumbia macho, si jambo la kunyamaza, si jambo la kutii hawa watu wazungu kwamba eti kwa sababu watatunyima misaada. Kutunyima misaada na kutuharibu msaada utatusaidia nini? Kama sisi tutaharibika, tutakuwa chukizo kwa Mungu, hatuna thamani kwa Mungu, tutakuwa ni laana. Hiyo misaada watakayotusaidia itakuwa na maana gani? Huwezi kumsaidia mtu aliyelaanika, huwezi kumsaidia mtu ambaye amepotoka, huwezi kumsaidia mtu ambaye yamkini amepata laana ya kichaa na kwa Mungu. Huo msaada utamsaidia nini? Ni heri tukalinda thamani yetu kwa Mungu kuliko kulinda misaada ya wazungu. Ni heri tukathamini utu wetu kwa Mungu, tukaheshimika na Mungu, Mungu atatutokea katika njia sahihi. Lakini uonevu huu kana kwamba eti Mungu hawezi chochote, hapana. Ni wasii viongozi wa Mungu, mmepewa hiyo dhamana, lakini Mungu yuko juu yenu. Ninyi si miungu, Mungu atabaki kuwa Mungu.
Justice is coming in Tanzania. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.